Ni siku ya Ijumaa ambapo mpenzi mtazamaji, kwa asubuhi ya leo ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka, nikikusalimu katika jina la Yesu Kristo na pia kuamini ya kwamba umeweza kuamka ukiwa salama. Kwa asubuhi ya leo, karibu katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka ili tukaweze kuendelea na kubarikiwa pamoja.
Karibu tena mpenzi mtazamaji kwenye kipindi chako cha Manyunyu ya Baraka asubuhi, nikiwa na wingi wa matumaini kwamba Mungu anazidi kukubariki na anazidi kukusaidia ili ukaweze kulipokea hili neno kupitia neema na fadhili zake. Basi kabla hatujalipokea neno la Mungu, ningependa tukapate maombi. Ewe Mungu muumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo, ninakushukuru kwa sababu wewe ni Bwana. Ninakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu, na wewe ndiye Mungu ambaye ulituumba na ukatuleta katika ulimwengu huu ukiwa na lengo na sababu. Bwana, ndiposa nasema ni asante na nilibariki ni jina lako na kusema wewe ni Mungu, sababu wewe ni Bwana ambaye unaishi milele. Ninaomba Bwana mfalme ukazidi kumsaidia mtazamaji wetu na ukamlinde kwa yote, sababu wewe ndiyo Mungu ambaye unastahili yote, sababu wewe ni Mungu wetu ndani ya maisha yetu. Bwana, tusaidie na utulinde na ukatuongoze kwa yote, sababu tunakutegemea wewe, na katika nguvu zako Bwana tukaweze kuona mema yakitendeka ndani ya maisha yetu. Tusaidie na utulinde na umsaidie mtazamaji ili akaweze kulipata neno lako kulingana na mapenzi yako, na ni katika jina la Yesu aliye Mwokozi wetu naomba na kuamini, amina. Basi mpenzi mtazamaji, leo hii ningependa tulisome neno la Mungu ni kutoka kwenye kitabu cha Zaburi 38, Zaburi wa 38 na mstari ni ule wa 12. Na mada yetu ya leo ni kwamba adui halali akikuwazia mabaya. Adui halali akikuwazia mabaya. Nao wanaotafuta uhai wangu hutega mitego, nao wanataka kunidhuru, unena mabaya na kufikiri ila mchana kutwa. Mpenzi mtazamaji, tunapokaa katika ulimwengu huu lazima uelewe si mambo yote ambayo unayatenda yanafurahisha watu, lakini nguvu zetu ni kwamba yale yote ambayo tunatenda tunamfurahisha Mungu wetu ambaye Mungu alituita katika huduma, na Mungu alituita kwa mambo tofauti tofauti, na ndio sababu wakati wote mwanadamu anamfikiria yule mwenzake mabaya, na mwanadamu aliumbwa na fikra zake wakati wote ni mbovu, ndivyo maandiko yanavyosema. Na wakati wote lazima ukae ukijua kwamba kuna wale ambao wanatega mitego kwa ajili ya mafanikio yako, na wale ambao wananena maneno ambayo hayafai kwa ajili ya neno lako. Ni vizuri uweze kuelewa na uweze kufahamu ya kwamba wanaokutafuta ama wanaotafuta uhai wako hutega mitego tofauti tofauti ili wakuangamize. Lakini mpenzi mtazamaji, usiwe na hofu, usiwe na shaka, sababu kuna mmoja ambaye anaitwa Mungu. Kuna mmoja ambaye anaitwa Mungu Mwenyezi, ambaye hulinda watu wake mchana usiku, na anapolinda watu wake huwa hautafuti ulinzi katikati ya mwanadamu. Ulinzi wake Mwenyezi Mungu ni kamilifu, na anakulinda kila wakati na ule uovu wa shetani na ule uadui wa mwanadamu na wanaotaka kukudhuru, unena mabaya. Kuna watu ambao hawawezi kunenea wengine mazuri, wakati wote ni kuwadhuru, kutaka kuwaumiza mioyo na kutaka kuwanenea mabaya. Kuna baadhi ya wanadamu ambao hata ukitenda nini, kama vile tuliona jana, hawezi furahishwa ama hawezi pata furaha, na hata wengine ukitenda mazuri hawawezi lala wakikuwazia na wakifikiria juu yako.
Lakini usikate tamaa, mpenzi mtazamaji, usikate tamaa. Hata ile mitego ambayo imetegwa ikuangamize na kutabiria kwamba itaweza na itafua ndafu, sababu kunaye Mungu ambaye anakuficha katika maficho yake na katika utulivu wake, yeye ukulaza na ukuficha mafichoni mwake. Bwana Yesu na asifiwe. Mungu atusaidie tukaweze kuelewa ili neno, ili kwamba ule uovu ambao uko na mwanadamu na ule uovu na ule uadui uko na mwanadamu, yetu ni kujificha ndani ya Yesu, na damu ya Yesu ambayo inaosha watu wake inatusaidia tukaweze simama na Mungu atusimamishe, kwa sababu akikusimamisha utaenda mbele, na ndio ya Mungu ndio itakusimamisha. Mungu anaposema ndio, hata mitego itegwe, hakuna la. Mungu anasema anapokupa kibali, hata wengine wachukie, la, tayari Mungu amekupatia ofisi na Mungu amekupatia hicho kibali, Mungu amekupatia hicho kipaji na kipaji chako na kibali chako tayari Mungu amekutunukia. Zidi kupata baraka na uzidi kuinuliwa, sababu yeye ni Mungu. Bwana Yesu na asifiwe. Usikate tamaa, zidi kusimama imara, zidi kuona mkono wa Mungu ukushike, mkono wa kuume wa Mwenyezi Mungu ukuondoe katika mitego ya waandumi ya maadui, na ukaweze kuenda mbele, ukijua kwamba wanaokudhuru ni wengi, lakini Mungu yu upande wako na atakushika mkono na utaona wema wake Mwenyezi Mungu. Bwana alibariki neno lake na akusaidie mpenzi mtazamaji. Amina. Tukapate kuomba. Ewe Mungu, ninakushukuru kwa sababu ya neno lako. Naomba Bwana Mfalme kazidi kutusaidia, kazidi kutuinua kwa yote, sababu wewe ni Mungu, sababu wewe unaweza yote, wewe ni muweza. Hata yule rafiki ambaye analia ametekewa mitego na anayeoni, naomba Bwana Mfalme katika jina la Yesu Kristo ukamshike mkono, ukamuongoze katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu ishie milele. Bwana umsaidie, Bwana umuinue, Bwana ukamkidhie, Bwana akaone ukiwa Mungu ndani ya maisha yake. Asante Yesu, sababu wewe ni mwaminifu na naamini ya kwamba utaenda kumtendea na unazidi kubariki, zaidi kusaidia wale ambao ni wagonjwa, wale ambao wamelala njaa, wale ambao wako na vita, wale ambao wamekorofana, wote ninawaomba Bwana, naombea Bwana kwa wakumbuke katika jina la Yesu Kristo. Ewe Bwana, tuongoze na utushike mkono kwa mambo yote, na ni katika jina la Yesu aliye Mwokozi wetu na mwanakuamini. Amina. Bwana akubariki na akuongoze kwa yote, na neno litaendelea. Amina, amina, amina.
Adui halali akikuwazia mabaya, lakini mpenzi mtazamaji, hayo yasikutishe, maana huwa unamtumikia Mungu ambaye ni mwaminifu, Mungu anayekujali, Mungu anayekufikiria kila wakati na anakufikiria mema. Huyo adui anapokufikiria hayo, anapokuwazia hayo, anapoendelea na kuona ni jinsi gani ambavyo ataweza na kukuweka chini, Mungu mwenyewe pia halali akikulinda. Mungu anakulinda kila wakati. Amini tu, Mwenyezi Mungu ndiye huwa anakupigania. Mwenyezi Mungu anakupigania vita zingine hata ambazo hauzijui kabisa, na anakupigania kwa hayo yote. Endelea na kumwamini na ujue ya kwamba nguvu zake ziko kila mahali, na hizo nguvu zinakupigania. Na huyo Mungu ambaye unamwabudu na ambaye unamwamini kila wakati yuko pamoja nawe, na utembea pamoja nawe, utembea pamoja na familia yako, ulinda kila kitu chako. Endelea tu na kumwamini na utaweza kuendelea na kuona nguvu zake na kuona uwezo wake. Ninajua kwa siku ya leo ndugu zetu mna njia ndani kwa sababu ya kuenda kanisani.
Ninajua kwa siku ya leo kuna wale ndugu zetu ambao wanajiandaa ni kwa sababu ya kuenda katika ibada kuabudu Mwenyezi Mungu. Ninawatakia ibada njema, ibada ya baraka. Mwenyezi Mungu na akaweze kuwabariki mkiwa kule. Pia wale ambao mmeweza kuamkia kazi tofauti tofauti, Mwenyezi Mungu awalinde, Mwenyezi Mungu awabariki na pia akaweze na kuyajibu maombi yenu. Bye bye.